Lakini nimemsikiza afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali kazungumza mengi, lakini kubwa ni kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day, nataka niseme siku ya wananchi jamani. Na amesema kwamba siku hiyo watawaaga manahodha wawili John Bocco pamoja na Jonas Mkude. Ni miaka kadhaa imepita toka watu hawa waondoke ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Leo hii wanakuja kuaga.
Muda mrefu umepita, muda mrefu ikaanza kuonekana ya kwamba kuanza kuwahoji Simba kwa nini hawakuwaaga watu, ikaonekana kwamba ni tunaingilia maamuzi yao, lakini tunafahamu ya kwamba mchezaji yeyote ambaye anaondoka katika timu kwa mafanikio makubwa alichagua kuishi ndani ya timu kama familia na wachezaji waliokuwa nao na benchi la ufundi na viongozi wote.
Ni muda mrefu sana.
Mtu kama John Raphael Bocco anatoka Azam akiwa kijana mdogo kabisa, anaingia Simba, pressure ni kubwa sana kwa sababu ndio Azam alichukua ubingwa katika kipindi ambacho alikuwa nacho, alikuwa nao John Bocco, lakini bado ilikuwa ni ngumu au kwa kubwa kwa Simba. Kwa hiyo kutoka Azam kwenda Simba ilikuwa ni step kubwa kwa John Bocco, na ilikuwa ni lazima yeye aoneshe utofauti wa Bocco alikopo Azam kijana mdogo na Bocco ambaye anaingia Simba. Yaani sema anatoka kuwa kijana kuja sasa kuwa mtu kama kuwa mwanaume kamili. Na aliweza kufanya hivyo katika miaka aliyodumu hapo, magoli mengi sana kwenye ligi. Yani ilikuwa ni misimu zaidi ya mitano ambayo alikuwa amedumu na Simba, aliweza kufikisha double digits katika kila msimu, kwa maana ya kufunga magoli zaidi ya 10. Wakati huo huo pia akisaidia timu kufanya vizuri kimataifa, ingawa hakukuwa na mwendelezo mzuri wa Simba katika michuano ya kimataifa.
Ligi ilikuwa ni robo robo.
Ya, ilikuwa ni robo, japokuwa pia ilikuwa ni kitu kikubwa kwa upande wao. Kwa hiyo alifanya mambo mengi makubwa, aliwaheshimisha Simba ndani na nje ya Tanzania. Pia kwa upande wa Jonas Gerard Mkude, kijana kutoka katika renki za chini za klabu ya Simba Sports Club, na maana walianza kumpika tangu akiwa kijana mdogo, na yeye pia akachagua kuwa tunasema kulipa fadhila kwa kile ambacho Simba walimsaidia kutengeneza mazingira ya Jonas Mkude kijana mdogo kusogea mbali zaidi katika soka la Tanzania. Alikuwa anapata heshima kubwa sana, sio ndani ya Simba peke yake, hata katika vilabu vingine vyote walikuwa wanamtambua Jonas Mkude kama mmoja wa wachezaji wa kutumainiwa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo hawa walipoondoka Simba Sports Club, moja kwa moja wanategemea kwamba waagwe kwa heshima kubwa, lakini hivi vitu huwa vinategemeana na nyakati.